Sasa hivi katika mastori ya town, ukipita kona hii, ukitokezea kona hii, utakutana na story ambayo inamuhusu H Baba kumkingia kifua bidada Nandy African Princess. Lakini kwa namna gani? Ni kwamba mafansi wameibuka, mafansi wamezungumza, mafansi wamemaindi ile kindakindaki kabisa, yani kwamba wameonyesha kukwazika kwa yale ambayo yanaendelea sasa hivi katika industry ya music. Okay, tumeona kitu ambacho amekizungumza H Baba kwa Nandy, kitu ambacho amekiandika juu ya wanamuziki wengi ambao wako sasa hivi katika mziki ama Bongo Flava ya kizazi kipya. H Baba mmoja pia kati ya mtu ambaye anaijua Bongo Flava bana, kwani yeye si mkongwe, kaianza zamani, mnambishia yeye kazungumza kwa sababu anajua what is there inside, anajua ni jinsi gani ambavyo wasanii wanajikita kuhakikisha kabisa kwamba wanakuza sanaa ya mziki, lakini pia vile vile wanazidi kuiwakilisha Tanzania. Lakini haya aliyozungumza, amezungumza kuhusiana na mchongo mzima wa unyonywaji katika soko hili la sanaa hii hapa ya mziki. Hatujaona tu hapa kibongo bongo, no, lakini pia hata tumeona kwa upande wa Kenya, tunazungumzia 254, tuliona jinsi gani ambavyo pia Femi One alijaribu kufunguka kuzungumza. Khaligraph pia mwenyewe alishawahi kuzungumza, kwa sababu mwaka jana kama sikosei aliweza kufanya rekodi kubwa sana, lakini alikuja kuambulia 5,000 tu ya Kenya, ambayo almost ukipigia mahesabu kwa haraka haraka kwa Kitanzania ni kama 100,000 maybe na ushare au 100,000 kamili. Lakini sasa imekuwaje? Ni kwa nini? Wakati tuliona alitengeneza jina, alifanya vitu vingi vya kitofauti. H Baba naye amefunguka, amezungumza kuhusiana na unyonyaji ambao unatokea kwenye industry ya mziki ambao unafanywa na wasanii kwenda kwa wasanii wenzao. Yani msanii huyu anamfanyia msanii huyu kitendo ambacho sio cha kiungwana, kitendo ambacho ni cha unyonyaji, kitendo ambacho kwamba kinatudhihirishia kabisa ya kwamba this game is not fair. Na ni kwa nini bana? Mbona kama tunastaajabishwa na mambo ambayo yanazidi kuhappen? Kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea na tunashindwa kuelewa hivi ni serious. Unajua bidada V Money alistay sana katika industry ya music, amefanya vitu vingi, ametengeneza rekodi kubwa sana, lakini bado kuna vitu ambavyo tuliona havikumwendea sawa, na ndio maana akaquit kwenye mziki, akaupa pause, lakini any day anytime anaweza pia akarudi tena, sio kesi. Sisi tunaendelea na mastori kuhusiana na H Baba kuhamishiwa makao na mafans kwenye comment baada ya yeye kuweza kuposti picha ya bidada Nandy, alafu akaandika maneno kuntu, maneno mazito, maneno ambayo kiukweli almost tunaweza tukasema amezungumza uhalisia, amezungumza mengi ambayo yapo sasa hivi na yanaonekana. Wote ni unyonyaji ambao ameuzungumza H Baba, na yeye kama kawaida anazungumza, akimaliza anaandika haya hapa baada sasa ya kutiririka na hayo mengi ambayo anayazungumza, kuzungumza ukweli uliopo katika industry ya mziki, lakini pia jinsi gani ambavyo wasanii wananyonywa na kutokuplay fair katika game ya mziki. Alafu yeye anamaliza anakuambia, msema ukweli mpenzi wa Mungu, hashtag wanafiki wote motoni. Hiyo hapo bana ndio moja pia kati ya neno ambalo H Baba baada ya kuandika caption ndefu akizungumza mengi zaidi katika unyonyaji wa wasanii na jinsi gani ambavyo inasikitisha kuona kabisa ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanafanyika na wasanii wengi ambao walianza katika mziki huu wa Bongo Flava ya kizazi kipya, lakini bado still hawaonekani kama wamefanya kitu, na ni watu ambao wanatuwakilishia Tanzania yetu vizuri, lakini still figisu zinaibuka ili tu ziweze kuwafunika au wasanii ambao tunajua kwamba they can do it, tunajua kabisa kwamba wapo wanatengeneza vitu vizuri. Lakini tusisahau bidada Nandy mwenyewe kama yeye hapo, kuna siku fulani hivi alionekana kama hayuko poa, watu wakahisi maybe ni mambo ya mahusiano, lakini kumbe is not true wala ta. Haya pia naye yalikuwa yanamuhusu kupitia hiki ambacho alikizungumza, yani kwamba bidada Nandy alimaanisha kwamba everything is not okay kwa sababu ya haya mambo ambayo yanaendelea katika industry nzima ya mziki, kwa sababu yeye anajua yupo kwenye sanaa, mengi anayapitia, mengi anayavumilia, na ni kweli alisema hii kitu ni changamoto, lakini anapiga hatua hata wakijaribu kumzima, lakini bado still atakuja. Na yeye H Baba amezungumza, ameandika haya hapa ni jinsi gani ambavyo unyonyaji upo kati ya wasanii kwenda kwa wasanii wenzao, kuzibiana riziki, kufanyiana mambo ambayo kiukweli yakiwekwa wazi mbele ya jamii, hata hayo majina ambayo tunayo sasa hivi Katika mitandao ya kijamii tutayakosa. Ndivyo ambavyo H Baba amezungumza. Mimi nataka nikunukulie ile chap chap hivi nipite nayo shwa, alafu nikueleze sasa kile ambacho nataka nikueleze na wewe usikie sasa kile ambacho H Baba amekizungumza. Ameandika haya hapana nukuu kutoka kwenye akaunti ya IG ya H Baba, akaandika: inasikitisha sana kama sanaa imefikia hapa tulipo. Kampeni kubwa iliyopo ni kumshusha Nandy ili nani aonekane mkubwa. Hatujakataa. Kwa nini kina Nandy wasiwe 20, kina Konde Boy 40 ili Tanzania ipepee? Na waambia yule dada yetu ambaye ni Vanessa Mdee, nampa big up sana kwa maamuzi aliyofanya, japo atarudi kuimba akiwa amejipanga baada ya kuwajua wabaya wake. Kwa upuuzi huu tunaoendelea kukumbatia unaharibu sanaa ya Watanzania. Watu hawa hujifanya watu mbele ya jamii, kumbe koroboi tu. Kwa nini mpambane kumshusha Mtanzania mwenzenu? Mnajisikiaje kuishusha sanaa ya Tanzania huku mkidanganya watu mmeipandisha sanaa hii? Na waombeni, sanaa ni ajira kubwa kwa kila mwana sanaa. Huu upuuzi unaoendelea, na waambia watu wakiujua wakatambua nia yenu ni ubinafsi, muonekane nyinyi tu, wengine mnawashusha pia, kuwatumia watu watukane ili washushe, mnakosea. Ubinafsi. Mimi situkani mtu, naomba nieleweke. Naokoa sanaa ya Kitanzania kuondoa ubinafsi uliopo kwenye sanaa yetu. Hashtag ukimshusha Nandy unapata faida gani? Endeleeni, ipo siku wa Tanzania wataamka kupitia sanaa yao, watajua wabaya wa mafanikio ya sanaa yetu ya Tanzania. Inauma, inaumiza, inasikitisha. Vijana ni taifa la kesho. Mwacheni Nandy wa watu, ni mwanamuziki aliyekamilika, uwezo mkubwa, anapeperusha bendera ya Tanzania vema, uwezo unambeba. Watu hutumia nguvu kubwa kushushana tu, sio kazi nzuri. Shindaneni kwa kazi nzuri, sio kuzibiana njia. Kila msanii mzuri mkimshusha wakabaki wa kwenu, mnapata faida gani? Ipo siku wabongo watayajua haya yanayoendelea. Mkumbuke kila mtu ana riziki yake, ila mnapotaka wengine wasipate, kumbuka leo kwako, kesho kwa mwingine. Hashtag tokomeza roho mbaya kwenye sanaa. Hashtag poleni wasanii chipukizi, mmebakia kuwa mashabiki tu, njia ya kutokea haipo, imeshikwa na watu wachache wenye vipaji, ili mbakie kuwa mashabiki tu. Hashtag okoa sanaa ya Tanzania, tokomeza roho mbaya. Umeona, yeye ndivyo ambavyo amezungumza, na H Baba ameweka wazi kwamba nyie mafansa ambao sasa mmekuja na comments zenu za kutosha, wengine mkisupport alichokizungumza H Baba katika hii caption, na ndio maana nimeirudia, lakini wengine pia mkimponda mkisema hamna, yani H Baba ameongea tu pumba sijui nini na nini, unaona eh? Lakini of course H Baba amezungumza kitu ambacho kipo, ni ukweli, sie tunaona. Nimekusogezea kwanza feedback ambayo pia vile vile ilitokea kwa upande wa 254, jinsi gani ambavyo hata wasanii wa 254 mpaka sasa hivi walifunguka, kina Willy Paul wakazungumza ni jinsi gani ambavyo kuna mambo ambayo yanaendelea nyuma ya pazia ambayo hayaweki bayana kwa wanajamii, ili kuwakilisha kwamba msanii huyu ni bora kuliko huyu, lakini wale ambao wana nguvu za pesa na nguvu nyingine nyingi wanatumia basi zile nguvu kuangusha wasanii ambao wana vipaji, wanajua kufanya kazi nzuri, ili tu wao waendelee kushikilia kinyang'anyiro. Na H Baba pia amezungumza na amesema kabisa kwamba yeye jamani hajamfokea mtu wala hajamtukana mtu, yeye amezungumza kwa sababu anachotaka, anataka sanaa ya Tanzania iokolewe na anataka atokomeze zile roho mbaya. Of course ameanza hivi na tuliona sio yeye tu, wasanii wengi wa Kongo walishazungumza na huwa wanazungumza, na tunaona wasanii wa Kongo huwa wanajitahidi kurudi kwenye mziki, lakini figisu pia zinainuka, wanakuwa wanashushwa, wanapotezwa. Lakini pia tumeona ni jinsi gani ambavyo watu wengi wameingia kwenye sanaa ya mziki walikuwepo, lakini pia vile vile tumeona jinsi gani ambavyo figisu zinatumiwa kwa nguvu sana na kufanya kazi sana. Siku moja Burna Boy aliwahi kuzungumza kitu kimoja katika mitandao ya kijamii, akasema ya kwamba yeye hataki kushindana na watu ambao wanatumia pesa kuaminisha watu kwamba wao ni wazuri. Yeye anachokifanya ni kumwamini Mwenyezi Mungu, lakini pia kumtegemea mama yake ambaye ni sana Mungu wake wa pili hapa duniani anayemwombea, lakini pia kuendelea kufanya kazi nzuri na kuamini katika kile ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. And that's why Burna Boy always anazidi kupendwa na watu wengi ambao wanaelewa nini maana ya mziki mzuri, nini maana ya kitu ambacho hakitumii gharama kubwa. Vivyo hivyo na ndicho ambacho amekimaanisha H Kwa bidada Nandy ya kwamba bidada Nandy always atabaki kuwa mzuri, atabaki kupendwa, na ndio maana akasogeza haya yote akatuambia ukweli na uhalisia wa mambo ambayo yanaendelea, ya kwamba bidada Nandy ni msanii mzuri, ni bidada ambaye anajua kufanya kazi nzuri na ni bidada ambaye anaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, lakini watu wakaja tu wakatumia figisu, wakaziba zile riziki, wakatamani tu bidada Nandy afunikwe na nani ili azidi kuwa mkubwa nani, lakini yeye bidada Nandy abaki kuwa chini. Of course sisi tunaelewa bila kuelimishwa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba ni mtu gani ambaye sasa hivi anatumia nguvu nyingi sana kumdefend bidada Nandy asisikike na kutumia trick nyingi sana za kumfanya kumzima bidada Nandy, lakini tumeona hatua nyingi sana amezipiga, na yeye alizungumza kabisa ya kwamba of course huwa anakaa kimya sana, lakini ukimya wake huwa pia una majibu, na yeye anachoamini kwamba kama Mwenyezi Mungu amembariki basi hakuna yule ambaye anazuia ile baraka. Of course mimi nimekudondoshea story ya H Baba. H Baba amefunguka, amezungumza mengi kama design fulani hivi, yeye ameweka wazi kila kitu, lakini kama design fulani hivi mafans wakamvaa, wengine wamemvaa vizuri, wengine wameuliza hivi H Baba kazungumza pointi au utopolo? Kama ni utopolo unazungumza tu, hata na wewe ambaye unaisikiliza unasema, lakini kama ni point pia and you know ni kweli. Hata bidada Raisi ambaye kwa sasa hivi hatupo naye hapa Bongo, lakini moja pia kati ya mtu ambaye anafuatilia wasanii wa Bongo alisema kabisa ya kwamba kama mziki wa Bongo utakuwa unafata haki na watu wanaangalia mziki mzuri na sio kujaji vitu ambavyo vinapewa pushback, mauongo mengi, watu wana cheat kuaminisha jamii kwamba they are good, lakini ukweli ni kwamba wanatumia mambo mengi ya uongo na wanafumba macho kuwapa kiini macho watu ili tu waaminishe kabisa kwamba they are good. Basi yeye atarudi na atafanya mziki tena. Kumbe hata wadada wengi ambao wamequit kwenye industry ya music hapa kibongobongo na wanaendelea na mishe zao mpaka tunasema wamepotea, tumemiss ladha zao. No, wamekuja wamezimwa na wasanii ambao hawataki wasanii wenzao waendelee kutoboa. Of course mimi nimekusogezea hiyo story ya H Baba, jinsi gani ambavyo wasanii wananyonywa sana na wasanii wenzao, na hichi kitu yeye mwenyewe amesema hakipendi. Kwa nini? Kwa nini wasitokee kina Nandy 20? Kwa nini wasitokee kina Konde Boy 40? Hilo ni swali la H Baba, lakini ukiona pia na kwako kama linakugusa unaweza kachia comment yako kulingana na historia ambayo nimekudondoshea juu ya unyonyaji ambao unaendelea kwa wasanii kwenda kwa wasanii wenzao. Yaani msanii anamnyonya msanii mwenzake kwa kumzibia mariziki, kumtengenezea vifigisu. Yaani ikija libahati ili akiona lidili hilo analipeperushia sehemu nyingine. I said ni hatari. Ila si hapa tunataka mziki wa kibongobongo ukue, alafu tuone sanaa yetu ikipeperushwa vizuri sana kwa ile bendera yetu ya kitizi, yaani Tanzania. Mimi ni Tatiana wako nia na cha muhimu subscribe, turn on notification. Bye bye. Notification. Bye bye.